Yule mwanaume mi simtaki, simtaki. Yeah, mwanaume gani kama yule bwana? Mi nataka wanaume ambao wana hela. Mwanaume mbunge, anavaa suti nzuri za kueleweka, una hata kutoka naye unaona kweli huyu ni mwanaume. Sasa ule mimi wa nini? Mwanaume wewe ni mbunge, ni mbunge. Hivi unaelewa mbunge wewe? Kwa hiyo baadaye nitakucheki. Mimi nilikuwa maneno yangu tu ndo hayo.
Nimewaambia kama mradi wa pwani hamwezi kuendesha, achieni. Wabunge tuko wengi, tunaweza kufanya kazi. Wabunge tuko wengi sana hii Tanzania, tuko wengi tunaweza kufanya kazi. Kama mbunge amechoka, anaachia jimbo aendelee na mishe zake. Hey. Okay. Okay, nitakucheki baadaye. Okay. Yaani unajua kuna wabunge ni wasumbufu sana. Yaani mbunge amepata kazi tu anakuwa msumbufu. Ehe. Tunaanzia wabaya, wewe wabunge wewe sana yani. Wabunge wewe chafu tu, si ndio?
Hivi wewe unajielewa wewe? Hivi unajielewa kabisa wewe? Ah, hivi mkaka vipi wewe?
Aujourd'hui, aussi, c'est un autre jour.
Ha, eti wewe watu wengine bwana.
Wabunge si sana kwako ni chafu tu.
Kwa hiyo wewe ulivyovaa hivi na visuti vyako unaona unajiona ni mbunge?
Mimi ni mbunge sasa.
Haya, mbunge tangu lini wewe? Hebu.
Sasa ni kitu najua cha kuongea. Mimi ni mbunge. Mimi na majimbo yangu huko.
Haya, samani kaka, ngoja nikuulize kitu. Hivi mbunge anatumia kalamu kama hii?
Kwa nini iwaga hawaandikiwi?
Hivi unajua kalamu na makapeni wewe?
Sasa nikuta hii hapa hii. Kwa sababu haiandiki.
Hivi ukaona hivyo kabisa hivyo unafikiria ukaenda kuvaa hivi kwamba ndo utamkamata au bwana wewe usiingilie wabunge wa watu wewe bwana wewe. Mbunge suti yenyewe imepauka, kwanza imetoboka. Hebu mchekeni kwanza.